Hello, hello. Mambo vipi watu wangu wa nguvu? Habari za asubuhi, mmeamkaje? Natumaini mko salama na Mungu anaonekana kuwalinda, na mimi niko salama pia. Kama huja subscribe channel basi subscribe hapo na mambo yaende vizuri, like video na ushare na kila kitu kitakuwa sawa. Mungu atakwenda kukubariki. Kuna kitu kimechukua attention yangu siku ya jana. Kuna kitu kimechukua attention yangu siku ya jana ambacho nataka nikiongelee, na kitu hiki amekizungumza Uncle Simeon. Uncle Simeon ameongea kitu cha maana sana ambacho kimenipa attention na kufanya mimi kwenda mara mbili mbili kuangalia na kujua nini kinachoendelea. Nielewa eh? Uncle Simeon akazungumza kitu fulani akasema, Malaika Norway ni mzuri bwana, ni mrembo. Akasema Malaika Norway ni mrembo, ni mzuri, kadada kazuri. Na kweli Malaika Norway ni kadada kazuri. Kadada kazuri kwa kweli, yani kanavutia, eh? Anastahili yani. Sasa ngoja nizungumze hiki kitu. Unajua kama Biblia inatuambia kana kwamba maneno ya Mungu yanatuambia kana kwamba mtu anayevunja ndoa ya mwingine au kuvunja mahusiano ya mtu, huyo mtu ni mtu mbaya sana. Na haya mahusiano ya Malaika na DCI Freddy yamevunjwa na mtu mmoja tu. Kuna mtu ambaye amevunja haya mahusiano. Kuna mtu amevunja haya mahusiano. Na huyu mtu ni nani? Audience, nitapenda mnihurumie, mimi nitazungumza tu baada ya kufanya utafiti. Malaika Norway amehangaika sana na Freddy, DCI Freddy. Malaika amepambana na DCI Freddy katika kila hali ya magonjwa, ya raha, yani kukiwa mchango Malaika anachangisha. Huyu dada amefanya kazi kubwa sana. Nafikiri sote tumeona kipindi ambacho Malaika, kipindi DCI Freddy alikuwa anaumwa, si ndio? Kipindi DCI Freddy amechizika. Kipindi DCI Freddy amechizika, Malaika ameingia live almost every day, yuko anachangisha pesa ya dhabihu. Ameingia live almost every day, anachangisha pesa ya dhabihu. Lakini amehangaika naye kwenye shida mpaka siku amekuja kupona, mpaka DCI Freddy amepona. Lakini kuna mtu aliyekuwa anasubiria DCI Freddy apone ili yeye haje kumharibia Malaika. Na ngoja nikwambie wewe unayenisikiliza, mahusiano yako usiyategemee mtu wa nje ayalinde. Watu wa mahabari habari hawa huko nje ndio wanaokuja kuharibu mahusiano ya mtu, ndio wanaoharibu mahusiano yetu. Haya mahusiano ya Malaika na DCI Freddy yameharibika kwa sababu ya dada mmoja anayeitwa Debbie. Huyu Debbie naona anataka Yuko anafanya content kwa kutafuta, yani content anatafuta sympathy kwa kupitia jina la DCI Freddy. Kama mnakumbuka siku Malaika aliingia live, kama mnakumbuka siku Sister Malaika aliingia live, alikuwa na hasira nyingi sana, lakini hizo hasira aliyezipandikiza ndani yake alikuwa ni yule Debbie. Acha tuseme wazi tu, siogopi chochote. Malaika na DCI Freddy ni watu ambao walikuwa wamematch na wameendana vizuri. Huyu Debbie alikuwa anasubiri DCI Freddy apone ndo yeye aje kuharibia mahusiano, au alitaka DCI Freddy, au alitaka Malaika aachane na DCI Freddy ili yeye abaki kwa DCI Freddy. Hey, mimi ni mtumishi wa Mungu na hili jambo limenikaa rohoni. Wakati Uncle Simeon ameliongea jana, lilinipa attention sasa ya kusema ngoja nizungumze. Hebu angalia Malaika na Freddy walivyokuwa wamematch, very nice cup. A very very nice cup. But mtu mmoja anatokea huko nje na mahabari na hata kwenye mitandao kabisa anaweka mavideo yake ya kuonyesha kila nyakati DCI Freddy, DCI Freddy. Please leave that man alone. You need respect sometimes. Hata kama yeye hawajibu, hata sasa sisi tuanze kujibu sasa. Acha sisi tuanze kujibu kwa sababu hatutakubali mahusiano yavunjike, na sisi tunakuhakikisha tutafanya kila tunaloliweza DCI Freddy na Malaika warudiane, na watarudiana, alafu utabaki kinywa wazi. Niye mnaosherekea mahusiano ya watu kuvunjika, mimi siogopi, nitasema wazi na nitasema watu kwa majina. Deb, you did wrong, na bado unaendelea kufanya wrong. Toa jina la DCI kwenye mdomo wako. Toa jina la DCI Freddy kwenye mdomo wako. Do your own content. Fanya maudhui yako bila kuweka jina la DCI Freddy. DCI Freddy, he match with Malaika, na hata tutahakikisha hii ndoa inafungwa ya DCI Freddy na Malaika. Wakati DCI Freddy alikuwa anaumwa, mbona hukujitokeza umsaidie? Mbona hukujitokeza useme neno kwamba huyu ni muongo, huyu ni hivi na hivi? Mbona hukujitokeza? Ulisubiri DCI Freddy apone, DCI Freddy apone, kisha ndo uje uweke maneno kwa Malaika. Malaika naye akaingilika na hayo maneno, naye akakubali. Acheni kusikia kama uko katika mahusiano, acheni kusikia sikia habari za nje. Malaika, umehangaika sana na Freddy, umehangaika naye katika kipindi cha magonjwa, umehangaika naye tokea zamani, umefanya hili na lile kwake, umemsapoti, mmesapotiana, kama amekusapoti na yeye na wewe umemsapoti, kwa sababu nyote mlikuwa kwenye mahusiano. Sasa huyu Debbie ametoka wapi? Alisubiria Freddy apone. Kama ulikaa naye miezi 3 huko, who cares? Ulitumwa, si ulienda kwa mapenzi yako mwenyewe? Na kama ulienda kwa mapenzi yako mwenyewe, why sasa hivi unataka kuanza kumuse Freddy, unataka kuanza kumtumia Freddy kama content katika content zako?
Hata jana niliona sehemu una comment unasema kana kwamba sijui ex wa DCI Freddy. Niliona kwenye premiere ya Senior Dev unaandika comment pale, subscribe sijui kwa channel ya ex wa DCI Freddy. Why? Why? Sisi wote tunakuja hapa, sisi wote tuko tunazungumza tu na hizi channel ndogo ndogo, tunatafuta audience, ndiyo, sikatai, but huko unaenda kutafuta audience kwa kutumia jina la mtu, alafu na kabisa ex wa, sio ex wako, yule ni mume wa mtu. Malaika ndiyo mke wa DCI Freddy, na wataoana, utashangaa. Malaika ni mtoto binti mzuri sana, eh? Na wana match na Freddy, wana match na Freddy, lakini unaenda kuchonganisha watu ili wewe upate nafasi ya kufanya mambo yako, ili upate nafasi ya kutrend. Unaenda kuchonganisha watu, kuharibu mahusiano ya watu ili wewe upate nafasi ya kutrend. Sikia, Mungu atakuadhibu kama unakwenda kuharibu ndoa ya watu au mahusiano ya watu kwa sababu wewe upate nafasi ya kujulikana, kwa sababu wewe upate nafasi ya kuwa kwenye public, na kuambia Mungu atakuadhibu. Mungu atakuadhibu. Acheni kutumia majina ya watu kuyafanya kama vile ndiyo nafasi. Hawa watu walikuwa kwenye mahusiano muda mrefu, and all of us tumemsupport, tumekuwa tumeenjoy couple yao. Hapana hizo picha unatuwekea sisi, tuna picha zao, clear picture. Unaangalia picha unasema yes, this is a good couple. Tuna picha zao wakiwa pamoja, Malaika na Freddy, one of the best couple ambayo imetrend. Wewe tu na mdomo wako unataka kuja kuwaharibia kwa sababu tu ya tamaa zako, kwa sababu tu unataka kutrendi, kwa sababu tu unataka upate subscribers kwenye channel yako, kwa sababu tu unataka sympathy. Leave DCI Freddy alone. We respect that man. We respect the man and we respect couple yao. Tuna respect DCI Freddy na Malaika, wametoka mbali. Malaika ni kasichana karembo jamani. Malaika ni msichana mrembo anayevutia, eh? Ana shepu, eh? Gym kila siku, eh? Yuko very clean, eh? Presentable, eh? Mwanamke mpambanaji, mtafutaji, eh? She make money. Sifa zote zile za kuitwa wife material Malaika anazo. Debbie, achana na haya mambo.
Mitandao isikupeleke vibaya. Leo umeenda kuharibu kwa DCI Freddy, kesho utaharibu kwa mwingine. Big up sana Uncle Simeon kwa kuweka video ya kumtapa Malaika. Malaika ni binti mzuri kweli. Kumbe una jicho la kuona Uncle Simeon. Najua utaoa mwanamke mzuri. Kama una jicho la kuona, uliona Malaika ukazoom, ukaona Malaika mwanamke mzuri. Una jicho la kuona. Tupigane sana Uncle Simeon, hii ndoa, hii relationship ya Freddy na Malaika irudi. Tupush hii relationship irudi, mambo ya ku break up yatoke haraka. Asante sana. Kama hujasubscribe kwenye channel yangu, subscribe hapo na ulike na ushare video. Tuko pamoja watu wangu, nawapenda sana, si ndio? Yanayoendelea tumwachie Mungu, atakwenda kupigana. Niwatakie siku njema, nawapenda sana.